Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapo Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi, na kwa niaba basi ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Zikisomwa kwako nami Silvia Mwehozi, lakini kwanza ni muhutasari wake. Idadi ya waliouawa katika shambulizi la Urusi mashariki mwa Ukraine yafikia watu 11. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema uasi wa kundi la Wagner umemdhoofisha Rais Vladimir Putin. Na mwanaume mmoja achoma kurasa za Korani nje ya msikiti mjini Stockholm. Habari kamili. Kramatorsk, Ukraine. Idadi ya watu waliopoteza maisha katika shambulio la kombora la Urusi kwenye mgahawa mmoja mashariki mwa Ukraine imeongezeka na kufikia watu 11. Watoto watatu ni miongoni mwa waliofariki na watu wengine takribani 56 wamejeruhiwa. Kramatorsk ni moja ya miji mikubwa ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine huko mashariki. Urusi imesisitiza kuwa vikosi vyake vinalenga tu maeneo ya kijeshi. Hayo yakiarifiwa, Ukraine imemkamata mtu anayeshukiwa kuratibu shambulio hilo. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Volodymyr Zelensky amesema yeyote anayesaidia magaidi wa Urusi kuharibu maisha anastahili adhabu kubwa. Na siku moja baada ya Belarus kumkaribisha kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin, Poland imeonya kwamba uwepo wa mamluki wa Wagner katika nchi jirani inayoungwa mkono na Moscow kunatoa kitisho cha usalama katika kanda nzima. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin amedhoofishwa na uasi wa kundi la mamluki la Wagner, lakini athari kamili za uasi huo bado hazijulikani. Katika maoni yake ya kwanza kuhusu uasi wa mwishoni mwa juma ambao ulizimwa, Kansela Scholz anaamini kwamba kitendo hicho kitakuwa na athari za muda mrefu nchini Urusi. Scholz aliyekuwa akizungumza na shirika la utangazaji la taifa la Ujerumani ARD ameongeza kuwa uasi huo umedhihirisha jinsi miundo ya kiimla ya Urusi ilivyo na nyufa. Amesisitiza kuwa Ujerumani na washirika wake wa magharibi wataendelea kufuatilia kwa karibu yanayojitokeza. Aidha, amedokeza kwamba bado haijafahamika ikiwa uasi huo utasaidia kumaliza vita au kuvichochea zaidi. Stockholm. Mwanaume mmoja nchini Sweden amechoma kurasa za Korani nje ya msikiti mkuu wakati wa maandamano mjini Stockholm. Kitendo hicho kimeibua ukosoaji mkali kutoka kwa Uturuki ambayo bado inapinga jaribio la Sweden la kutaka kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amekitaja kitendo cha kuchoma kurasa za kitabu kitakatifu cha Korani kuwa ni cha dharau. Polisi wa Sweden walikuwa wametoa kibali cha maandamano hayo sambamba na ulinzi wa uhuru wa kujieleza, lakini pia wameanzisha uchunguzi dhidi ya mwanaume huyo. Uturuki imekuwa ikizuia ombi la Sweden la kutaka kujiunga na NATO kutokana na kile inachokitaja kushindwa kukabiliana na makundi ya kigaidi ya Wakurdi. Wanadiplomasia wakuu kutoka Uturuki na Sweden wanatarajia kukutana wiki ijayo kujadili azma ya Sweden ya kujiunga na NATO. Khartoum. Mashambulizi ya anga na milipuko ya kuzuia ndege za kivita imerindima jana katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa Sudan wa Khartoum, licha ya pande mbili zinazozozana kutangaza usitishaji mapigano katika sikukuu ya Eid el-Adha. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari na ushuhuda kutoka kwa raia, mapigano yalipamba moto jana katika mji wa Omdurman. Chama cha wanasheria wa Darfur ambacho kinafuatilia mzozo huo kimedai pia kuwa kundi la wanamgambo la RSF limefanya mashambulizi mabaya katika eneo la Maniwashi katika jimbo la Darfur Kusini katika muda wa siku 5 zilizopita. Miji mitatu ya Khartoum, Bahri na Omdurman ndiyo imeshuhudia mapigano makali na uporaji, wakati mzozo huo uliodumu kwa wiki 11 ukisababisha kuzuka upya kwa mauaji ya kikabila katika eneo la magharibi la Darfur. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Paris.
Machafuko yamezuka nchini Ufaransa kwa usiku wa pili mfululizo, huku vikosi vya usalama vikisambazwa ili kuzuia maandamano zaidi juu ya tukio la kijana mmoja kupigwa risasi na polisi. Takriban polisi 2,000 wa kutuliza ghasia wamesambazwa katika vitongoji vya karibu na mji wa Paris baada ya kijana wa miaka 17 kuuawa siku ya Jumanne. Kifo hicho kilizusha machafuko na vitendo vya uchomaji moto katika vitongoji kadhaa vya mji wa Paris, huku watu 31 wakikamatwa na maafisa wa polisi 24 kujeruhiwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea kitendo hicho kuwa kisichokubalika. Macron aliwaeleza waandishi wa habari kuwa hakuna kinachohalalisha kifo cha kijana mdogo. Mashirika ya haki yanadai kuwepo ubaguzi wa rangi wa kimfumo katika taasisi za utekelezaji wa sheria nchini Ufaransa, madai ambayo Macron aliyakanusha. Paris. Mahakama mjini Paris imemkuta na hatia ya mauaji na uhalifu dhidi ya ubinadamu askari wa zamani wa jeshi la Rwanda wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na kumhukumu kifungo cha maisha jela. Philippe Hategekimana mwenye umri wa miaka 66 amekutwa na hatia ya takriban mashtaka yote dhidi yake. Mshukiwa huyo alikimbilia Ufaransa na kupata hadhi ya ukimbizi kisha uraia wa Ufaransa. Kesi yake iliyoanza mwezi uliopita ilikuwa kesi ya tano ya aina hiyo nchini Ufaransa kwa mtu anayedaiwa kushiriki katika mauaji ya kimbari. Walalamikaji walimshutumu kwa kutumia mamlaka na nguvu za kijeshi kupita mamlaka yake kushiriki katika mauaji ya kimbari. Zaidi ya watu 800,000 waliuawa mwaka huo kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, wengi wao kutoka kabila la Watusi. Na hatimaye ni Washington. Jeshi la walinzi wa pwani wa Marekani linasema kuwa kuna uwezekano limeyapata mabaki ya binadamu kutoka kwenye mabaki ya nyambizi ya Titan. Taarifa yao inasema kuwa wamefanikiwa kuokoa vifusi na ushahidi kutoka chini ya bahari, ikiwemo kile kinachodhaniwa kuwa ni mabaki ya binadamu. Ushahidi huo utawapa wachunguzi kutoka mamlaka kadhaa za kimataifa taarifa za kina kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Nyambizi ya kitalii ya Titan ilizama wiki iliyopita na kuwaua watu wote watano waliokuwepo ndani ya ndege ya meli hiyo. Nyambizi hiyo ilikuwa katika safari ya kutizama mabaki ya meli maarufu ya Titanic. Mabaki hayo yamepatikana kwenye sakafu ya bahari mita 1600 kutoka upinde wa Titanic, ambayo iko zaidi ya karibu kilomita 4 chini ya uso wa bahari na maili 400 kutoka pwani ya uko Canada. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi njema popote ulipo, Alhamis hii ya tarehe 29 Juni 2023. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia: Waislamu nchini Tanzania waadhimisha rasmi sikukuu ya Eid al-Adha hii leo. Uasi uliozimika haraka nchini Urusi umeonyesha hatari zinazokabili utawala wa Putin kuhusiana na vita vya nchini Ukraine. Na raia wa Pakistan ndio walikuwa wengi zaidi miongoni mwa wahamiaji walioathiriwa kwenye ajali ya hivi karibuni ya boti nchini Ugiriki. Moja kwa moja anaanza na habari kwamba wakati Waislamu katika sehemu nyingi za dunia wamesherehekea siku ya Eid al-Adha hapo jana. Nchini Tanzania siku hiyo inaadhimishwa rasmi hii leo, huku wakazi wa jijini Dar es Salaam wakilia na mwamo wa kifedha. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhadi Omar amesisitiza Watanzania kudumisha amani na kuchukua fursa hiyo kuwakumbusha Waislamu wote kuwa swala ya Eid itafanyika katika msikiti wa Mfalme Mohammed wa Sita, makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuanzia saa 12 asubuhi na mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Sheikh Walid amesema baada ya hapo litafanyika baraza la Eid.
Kwa ujumla ni kuwatakia Waislamu wote duniani hususan wa mkoa wa Dar es Salaam ambao mimi niko kama kiongozi wao, Idi njema. Muhimu tu ni kuchunga taratibu zile zinazotakikana, ikiwemo kutekeleza na sunna ya kuchinja. Kama inavyojulikana, hii ni Idi ya kuchinja.
Kadhalika, Sheikh Walid amewataka Watanzania kufanya yale yanayotakikana Kama misingi ya dini ya Kiislamu katika siku hii, ikiwamo kutekeleza tamaduni ya kuchinja na kutenda mema, ikiwamo kuzingatia na kuwasaidia wenye uhitaji kama vile wagonjwa, walio magerezani na wasiojiweza.
Kikubwa nawatakia Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla Idi ya kuchinja njema, na tuendelee kupendana, tushikamane, tusaidiane, na ni vyema vile kuzingatia matabaka aina yote, watoto wadogo, wanawake, wamama na wasiojiweza.
Wakati huo huo, wakazi wa jiji hili wamezungumzia maandalizi yao kwa siku ya leo na kusema bei za vyakula na wanyama hazijapanda katika sikukuu hii tu, bali makali ya maisha yalikuwepo tangu awali.
Kuchinja ni ibada na ili hii yote unatakiwa kuchinja, lakini kuchinja si kwa mwenye uwezo, so kuchinja ni lazima. Lakini kama una pesa kuchinja ni lazima, lakini hali ni ngumu ya pesa, kwa hiyo inasababisha tule tu vitu vya kawaida. Alafu baadaye cha muhimu tumesha swali, kwa sababu kuswali hakuna gharama na ndio faradhi, tumefanya hivyo.
Mfanya biashara wa soko la wanyama la Vingunguti jijini Dar es Salaam, Musa Kisiga, anasema bei ya mbuzi imepanda kuanzia kati ya shilingi 150,000 hadi 200,000 kwa mbuzi mmoja, tofauti na mwaka jana. Anasema hata hivyo, kasi ya manunuzi si kubwa kwa kuwa masoko ya wanyama kwa sasa yameongezeka.
Bei imepanda sana kuliko mwaka jana. Unajua kila mwaka unavyoona hali ya mambo yanabadilika. Na yeye 150,000 kwamba mimi ni size ya kati, kuna mbuzi 200,000, 250,000. Zaidi ni mbuzi na kondoo, kwa sababu kule ni mbuzi na kondoo tu, hamna ngamia wala kitu kingine, ni mbuzi, ng'ombe, kondoo.
Mkazi mwingine wa jiji hili, Samu Msangi, alizungumzia mipango yake kwa sikukuu ya leo na kusema.
Maandalizi sina, sababu mi kuna baadhi ya vitu nilikuwa navyo kwenye stoko, ila bei ya mbuzi imepanda kama manguo manini. Idi mara nyingi watu huwa hawanunui, ila labda kwa familia nyingine, lakini kwa familia yangu sinaga utaratibu wa kununua nguo kwenye soko hii.
Idi al-Adha maana yake ni sikukuu ya kuchinja na hutumiwa kukumbuka wakati Nabii Ibrahim alipotaka kumtoa kafara mwanaye Ismail, na huadhimishwa kuanzia siku ya 10 tangu kuonekana kwa mwezi wa Dhul Hijja. Hija ni nguzo ya 5 ya Uislamu inayopaswa kutekelezwa na kila Muislamu mwenye uwezo angalau mara moja katika maisha yake. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Shukran sana Florence Majani kwa ripoti hiyo. Uasi uliozimika haraka nchini Urusi umeonyesha hatari zinazokabili utawala wa Putin kuhusiana na vita vya nchini Ukraine, ingawa Ukraine yenyewe bado haijapata ushindi wa maana kwenye uwanja wa mapambano. Zainab Aziz anatusomea uchambuzi ufuatao.
Maswali mengi bado yanaulizwa baada ya majeshi ya kamanda wa mamluki wa Urusi Yevgeny Prigozhin kurejea kambini baada ya kufanya uasi siku moja baada ya mapatano yaliyofikiwa kutokana na usuluhishi wa rais wa Belarus. Uasi ambao ulimalizika baada ya siku moja chini ya mkataba ulioandaliwa na rais wa Belarus unaonyesha jinsi utawala wa Putin ulivyobanwa. Uasi huo umeonyesha kwamba majeshi ya akiba ya Urusi yamenyauka kiasi kwamba yanakabiliwa na changamoto ya kuweza kupambana na hatari. Hayo wamesema viongozi wa sasa na wa hapo awali wa nchini Ukraine. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Ukraine kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020 amesema Urusi sasa haiwezi kuendelea na vita kwa uhakika. Ikiwa vita vitachukua muda mrefu, maana yake ni vifo vya askari zaidi na majeruhi wengi. Amesema kwa vikosi vya mamluki wa Wagner kuweza kuelekea Moscow bila ya kukinzwa njiani ni jambo la kushangaza. Waziri huyo wa ulinzi wa zamani nchini Ukraine amesema, na hapa namnukuu, walianza kujikusanya ili kuwazuia, na sisi tuliona na tuliweza kutambua kwamba hawakuwa na uwezo mkubwa. Mwisho wa kumnukuu. Waziri huyo wa zamani wa ulinzi nchini Ukraine amesema kwa mtazamo wake Urusi haina nguvu nyingi mbali na kile ilichobakia nacho. Mashirika ya ujasusi ya Marekani yanauliza kwa nini majeshi ya Urusi hayakuwazuia mamluki. Badala yake kiongozi wa waasi Prigozhin ameachiwa kwenda kwenye hifadhi nchini Belarus bila ya kukabiliwa na mashtaka. Hakuna habari zaidi zinazofahamika juu ya mapatano yaliyofikiwa kati ya Putin na Prigozhin. Kamanda huyo wa vikosi vya mamluki aliyewahi kuwa mpambe wa Putin ametoa kauli nyingi dhidi ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Prigozhin pia ameuliza juu ya sababu ya vita vya nchini Ukraine.
Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema udhaifu wa aina yoyote katika uongozi wa Urusi utakuwa na manufaa kwa Ukraine. Hata hivyo, maafisa nchini Ukraine wanasema Urusi bado ina nguvu na kwamba Urusi bado ina uwezo wa kuandikisha askari wengi. Ukraine inayoungwa mkono na nchi za Magharibi kwa sasa imo katika kipindi kigumu cha mapambano ya kuzikomboa sehemu zinazokaliwa na Urusi. Mpaka sasa majeshi ya Ukraine yameweza kuvikomboa vijiji kadhaa. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky amesema operesheni ya ukombozi inakwenda taratibu. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya amesema haoni iwapo uasi uliotokea utakuwa na maana yoyote kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, amesema bado yapo maswali.
Asante sana Zainab Aziz kwa uchambuzi huo.
DW tunavuma kwa kishindo, kwa kishindo, kwa.